Hawataingia kamwe. Nimeamua sitarudi nyuma tena kwa ushirika wangu. Nitamwandama ewe mwenzangu, wakati ndio sasa, usingoje leo wala kesho kutwa. Ewe mwenzangu, wakati ndio sasa, usingoje leo wala kesho kutwa. Nimeamua sitarudi nyuma tena. Mwisho wengi watanishangaa. Nimeamua sitarudi nyuma tena kwa ushirika wangu. Mwenzangu, wakati ndio sasa, usingoje leo wala kesho kutwa. Mwenzangu, wakati ndio sasa, usingoje leo.
Alipenda tuvae mavazi ya aina gani na tutembee kinamna gani. Hii yote mnaijua. Ukifanya hayo yote utashangaa, utajilaumu, utaona tu mtu unaendelea na utashangaa kile kitu ulikujia lazima utapata. Na Mungu wa mamia asifiwe sana. Yako ni mtoto wa mami. Bwana asifiwe sana. Hata wakukesha ni mtoto wa mami. Kwa hivyo ukiwa nacho kidogo, Saidia mwenzako na utaona vile Mungu wa mamia atakutendea. Tusimame tujitakase.
Baba Mtakatifu wa Israeli, kama sijaomba nitakase, unisamehe dhambi zangu. Nisamehe mume wangu, nisamehe mwana wangu, nisamehe kupitia msaada, nisamehe msamehe. Bila wewe hatuwezi lolote, tukiwa na wewe tunaweza. Haleluya Baba, haleluya Jesus, haleluya Baba. Nasimama mbele yako, nimeweka mkononi mwako tena. Wewe ndio nitakuwa na kikundi kimoja nilikuwa nami. Wakasema nitakuwa kuja mwanamke. Mtakatifu wa Israeli, kile kwa. Baba, tubariki Baba, tukimbie Baba, kukimbie Baba, tusaidie Baba, tuingia na wewe, tunatoka na wewe, na Baba kuitoa kuitoa Baba nakuja kwa tusaidie Baba, tumeanza na wewe, tumemaliza na wewe, tukiwa mwezi mpya takate tutakasike, na kila wewe anapata pate, kila mzazi akae, kila wewe aoe, kila na mafanikio afanikiwe, kile kitabu kimesema. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo nimeomba.
Bwana asifiwe tena. Bwana ni mwema, Mungu wa mami ametulinda, ametujalia, tumeweza kupatana tena, tuko wazima. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa watoto mami wapate kushindwa, maadui wa washiriki washindwe. Kwa maana nasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 30 mstari wa 18 na 19. Kwa maana nitasoma. Bwana asema hivi: tazama, Nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake yenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache tena, nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Na Bwana abariki maandiko. Tuamini, tuweze kuamini, tuweze kuomba. Mfalme wa amani, Mungu Baba mwenye uwezo, Mungu wa mami, twaja mbele zako tukisema ni asanti kwa siku ingine umetujalia Mungu wetu. Ni kwa ajili ya neema zako, ni kwa ajili ya fadhili zako. Tunasema ni asanti kwa ulinzi, tunasema ni asanti kwa nguvu, tunasema ni asanti umetupatia uwezo wa kuweza kufika siku nyingine kama leo Mungu wetu. Umetulinda, umetuangazia. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Twaja mbele yako Mungu wetu tukiomba ukaweze kutusamea mahali ambapo tumekukosea, ili iwe ni kwa kuzungumza, kwa kutenda, njia yote ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako Mfalme wa amani, naomba ukaweze kutusamea, naomba ukaweze kuturehemu Mungu wetu. Twaja mbele yako Mungu wetu tukikualika katika ibada ya siku ya leo Mungu wetu, ukaweze kujidhihirisha kupitia kwa nyimbo za kukusifu, kupitia kwa nyimbo za kukuabudu, kupitia kwa neno, kupitia kwa mahubiri na pia matoleo yote ambayo utaweza kufanya siku ya leo Mungu wetu. Uweze kujidhihirisha, uweze kujionyesha Mungu wetu. Tunakuhitaji, tunakuhitaji, tunakuenzi Mungu wetu. Simama katika na sisi, simama na Yerusalemu. Weka pia branch zetu mikononi mwako, mahali ambapo zipo uongoze, linda kila kiongozi ambaye anaongoza hizo branch. Mpe hekima, mpe busara. Mahali ambapo kuna upungufu Mungu wa mimi, mjalie nguvu. Mahali ambapo kuna giza, muangazie na taa yako nuru isiyozimika. Tunahitaji pia Mungu wa mimi kuweza kutufungulia njia zetu za fedha. Tunahitaji kuweza kusimamisha hili hekalu Mungu wetu. Kama jinsi ambavyo uliweza kuahidi Daudi kupitia mwanao Sulemani, akaweza kujenga safina, akaweza kujengea madhabahu matakatifu Mungu wa mimi. Pia sisi naomba kuweza kuingilia kati yetu kupitia kwa Mungu wa mimi, kuweza kufungua milango ya fedha. Mahali ambapo tunahitaji fedha Mungu wetu, simama na sisi, tutimizie kile ambacho tunataka Mungu wetu, tukaweze kukuinua, tukaweze kukuabudu Mungu. Kwa kweli safina itakuwa ni jumba ambalo mataifa watakongamana, kila mtu atakayekanyaga hapa kuweza kukusifu na kuweza kukuenzi. Tuangazie, tunemeshe neema zako. Linda viongozi wetu, linda taifa letu la Kenya Mungu wetu. Lisimamishe Mungu wetu, liongoze, litakaze, tupe amani, tupe upendo. Ulimwengu wote duniani ukaweze kuutakasa, ukaweze kuulinda. Tusaidie, tuelekeze. Simama na sisi, simama na kila mmoja wetu. Simama na ibada ya siku ya leo, ukaweze kuilinda, ukaweze kuitawala. Kila mmoja ambaye atakasimama katika madhabahu, mpe hekima, mpe busara. Yote ambayo atazungumza, yale yametoka kwenye kinywa chako, yale ya kujenga, yale ya kukushauri. Tuelekeze, tuangazie, tuanze wewe na wewe Mungu wetu, na uweze kumaliza na wewe. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Tunaomba tukuamini katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amina.
Karibuni.
Bwana asifiwe watoto mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kenya, naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Stani Sibeka natoka Kakamega, bado naendelea na masomo. Mimi ni Mluhya.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mama Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado na masomo. Asante.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu ametulinda. Tumefunga shule na tunaendelea tu kujazwa na mambo ya mami. Mimi ni Mjaluo kutoka Siaya na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Makueni, bado naendelea masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mi mtoto wa mami Mluhya kutoka Vihiga, bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Makueni naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mluhya kutoka Vihiga na bado naendelea na masomo. Shukrani.
Mambo. Funga shule.
Sasa hivi nasikia hata ameongea, amesema wamefunga shule. Sasa ndiye amerudi. Mungu ni mwema.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mturkana kutoka Marsabit. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo. Kuna memory verse. Isaiah 60 verse 22, it says, when it's your time, even basket will hold water for you.
Watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Busia, Mluya.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Elena na degree moja kwa moja na bado naendelea na masomo. Asante mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Idakho Vihiga na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kakamega upande wa Kawangware na bado naendelea na masomo. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo natoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Shinyanga na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Sarah Sagoro kutoka Maragoli. Bwana mtoto wa mami. Bwana mtoto wa mami tena. Mimi mtoto wa mami na naitwa Elani na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Margot kutoka Kitale, bado naendelea na masomo. Karameli verse. Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana siku zote, tena inasema furahini.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Moses kutoka Mtete na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kusomesha kutoka Kisa na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Machakos na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe, mimi mtoto wa mami Mganda na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kuna kitabu hapa mtoto ametusomea, amesema kama ni wakati wako, kama ni wakati, hata kikapu itaweza shika maji, inaweza chota maji. Utachota maji na kikapu na itabaki hapo ha. Mungu akiamua ni siku yako, aseme leo unanunua gari, hata wachawi wafanye nini, gari itaingia kwa nyumba yako. Wapende wasipende, wapende wasipende.
Bwana asifiwe tena. Acha tuimbe. Oh, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto,
Inayochoma imani yangu, Bwana naomba unisaidie. Siku za mwisho zimeshaenea, wenye imani wakae kwa babu, imani yao isitegemee. Bwana naomba unisaidie.
Watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka Nyamira, mami amenilinda na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto kutoka Mbaraka bado naendelea na masomo. Asante mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Vihiga na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Vihiga na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mnyore kutoka Mkuzi na bado naendelea na masomo. Asante mami. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri sina wimbo na niko na wimbo. Nimechaguliwa, nimechaguliwa, nimechaguliwa na Mungu wa amani, amekuweka kwa mkono ya amani. Nimepiga kubwa na Mungu wa amani. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maria kutoka Kenya na bado naendelea.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo na niko na wimbo. Ngaiwa mami ngaiwa, ngaiwa mami ngaiwa, mami ngaiwa.
Kutoka Iregi na bado naendelea na masomo. Asante mami. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naleta jicho kweli. Niko na sairi. Mama hapa na swali ninaomba kukuuliza. Mama kila mahali kutembea akashangaza. Asanteni. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Siaya bado naendelea na masomo. Mtoto wa mami, basi tena. Mtoto wa mami kutoka. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami, mimi ni Mjaluo kutoka Siaya bado naendelea na masomo. Asanteni.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Narudishia Mungu kwa uzima ametupea hadi siku ya leo. Kwa yote tuzidi tu kuomba. Niko na digrii moja na mimi ni Mwisuha kutoka Khayega, watoto wa mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na digrii moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo, niko na digrii moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami ametufikisha hapa, amenisomesha. Niko na digrii mbili, diploma mbili, niko mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkamba kutoka Makueni na niko na degree moja, diploma moja. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mnyara kutoka Mkuzi, bado naendelea na masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha digrii mbili, diploma mbili.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkuto Kanyeri na niko na digrii moja, diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mapenzi ya Bwana yaokoa, mapenzi ya Bwana kweli yaokoa, yaokoa, kweli yaokoa, yaokoa. Mapenzi ya Bwana, mapenzi ya Bwana kweli yaokoa. Umewahi fikiria, umewahi fikiria itakuwa wapi ukifika, itakuwa wapi?
Gani kitanitenganisha na Yesu Mwokozi wangu? Gani kitanitenganisha na Yesu Mwokozi wangu?
Karibia Bible verse, John 3:16, it says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life."
Watoto wa mami, niko na wimbo. Shetani, shetani akija, si wote tuwe tayari. Akija mbele yetu, kanyaga, kanyaga. Akija kando yetu, kanyaga, kanyaga.
Simama imara, simama imara, usiwe kama popo, usiwe kama popo, usiwe. Bible verse, Philippians 4:4, it says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Thank you. Mwokozi Yesu amezaliwa, Mwokozi Yesu amezaliwa. Malaika wakaimba hapa dunia. Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu. Malaika wakaimba hapa dunia. Mwokozi Yesu, Mwokozi Yesu. Malaika wakaimba.
Tudhuru, ni lazima shetani ashindwe. Tumepewa amri za kukanyaga nguvu zote za shetani, hakuna kitu kitatu, ni lazima shetani ashindwe. Oh.